Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma MARCO Kilungu amewaagiza maafisa ugavi na vijiji hadi wilaya kuwa na mfano wa shamba darasa ili kuongeza hamasa kwa wananchi badala ya kupiga porojo mtaani. Kauli hiyo ameitoa katika siku ya mkulima iliyofanyika katika kijiji cha Namanguli wilayani Namtumbo.
Kama wewe ni injinia wa maji, tunatarajia kuona kwamba umesimamia mradi wa maji, maji yanafanya yanatoka. Lakini kama utatuambia habari ya wewe unajiita mtaalamu lakini huonyeshi utaalamu wako, tunakuwa na mashaka. Kwa hiyo ningewapenda kumweleza afisa kilimo wangu kwamba tuongeze juhudi ya kusimamia idara, kwa maana ya kwamba hawa walioko kwenye idara ya kilimo wawe ndio mfano. Msimu mwingine wa kilimo inshallah, Mungu akiniweka hai na nikawa Namtumbo, nitahakikisha kila afisa ugani naenda kukagua shamba lake, naenda kukagua shamba lake nione kwamba wewe unahubiri habari ya kilimo, wewe mwenyewe una nini? Wewe unahubiri habari ya mifugo, wewe una nini? Lazima tuwe tunakaguana, huo ndio kweli.
Kwa upande wa wataalamu kutoka taasisi ya Rudi pamoja na STN wanasema waliamua kufanya hivyo kutokana na jamii nyingi kuwa na uelewa mdogo kuhusu kilimo bora.
Tunajua wakulima wetu wanalima kilimo cha mazoea. Kwa hiyo lengo la mradi pamoja na asasi ya Rudi ni kuona wakulima wetu wanabadilika siku hadi siku. Sasa ili mkulima aweze kubadilika pamoja na kulima yeye mwenyewe shambani kwake, lakini lazima tuwe na maeneo ambayo mkulima anajifunzia. Ndipo hapo swala la mashamba darasa linapokuja. Kwa hiyo leo shughuli hii pamoja na milolongo ya shughuli nzima zilizofanywa kwa miaka 2, tunahitimisha na mwaka wa tatu, tumefanya shughuli katika kijiji cha Namanguli.
Kilimo hifadhi ni teknolojia mpya ambayo inamhamasisha mkulima kuweza kuzalisha, lakini zaidi kuweza kuitunza rutuba ya udongo au kuimarisha afya ya udongo, ukizingatia kwamba udongo ndo kila kitu, udongo ndo tunalima, udongo ndo tunauhitaji utupe mazao mazuri. Sasa kupitia hizi teknolojia za kilimo hifadhi tunamfundisha mkulima njia na mbinu sahihi za kutosumbua udongo, kutumia mazao funika shambani, kuacha masalia yale kuongeza mboji na rutuba shambani, lakini pia kufanya kilimo mzunguko kama kanuni mojawapo ya kilimo hifadhi.
Nao wakulima wa kijiji hiki wamefurahishwa na elimu walioipata kutoka kwa wataalamu.
Hii hali imetufanya sisi tuweze kufaidika na elimu tunaipata ya kuhusu kilimo, kilimo ambacho sisi wataalamu wetu wanatufundisha siku zote toka mwaka 1914, 15 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tumeelimika kiasi fulani, tunatumia kilimo bora cha sasa hivi, mbegu bora na mahindi bora tunatumia sasa hivi.
Unaondokana na matatizo madogo madogo. Shamba halichoki haraka, pia shamba unalirutubisha kutokana na vile masalia yanayobakia katika shamba. Na katika shamba hili la kilimo hifadhi, unapovuna mabua unayaacha huko kwa ajili ya kuboresha ardhi. Haiwezekani kuchoma moto katika ardhi, kwa sababu unapochoma moto unaharibu ardhi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.